Vikao vya kamati ya siasa vya mikoa vimeketi Jumatatu hii kujadili wagombea udiwani na wale wa viti maalum, na Agosti 13 vitafanyika vikao vya halmashauri za CCM mkoa kufanya uteuzi wa mwisho. Joto zaidi linatokana na uamuzi wa CCM wa kurejesha majina yote ya watiania kutokana na baadhi ya maeneo kuibuka malalamiko ambapo wanachama walitaka baadhi ya majina kurejeshwa wakidai yaliyopitishwa si ya watu wanaowakubali.
Kwa tunategemea maamuzi yatakayokuwa yamefanyika na chama, tunayapokea kama maelekezo, tegemea na jinsi ulivyokuwa umefanya kampeni zako, kama ulifanya kampeni chafu au ulikuwa uko salama, umeingizwa kwenye maadili. Ukiwa huko una uchafu chafu, basi inawezekana ukaachwa akachukuliwa mtu mwingine.
Kwenye kusubiri ni sawasawa na mgonjwa ambaye yuko ICU. Anasubiri, daktari anampa matumaini, we subiri utapona, utapona, lakini kupona kwenyewe mpaka jina litakaporudi kwa kuambiwa kwamba sasa wewe ndiye mgombea ulioteuliwa na Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera yake.
Nini matarajio ya wanachama?
Aliyoongoza na wale wenzake sifa zikoje? Kwa sababu kuna utaratibu, inawezekana labda akawa ameongoza kwa njia ambayo sio mzuri.
Nina imani kwamba watakao kuwa wamepita, watakao wameteuliwa na chama watatupeperushia bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi.
Ni wakati wa lala salama kwa upande mmoja, lakini kupanda na kushuka kwa presha za watiania kwa upande mwingine, hasa ukizingatia vikao hivyo vina mamlaka ya kuteua jina lolote kati ya watiania.
Kwamba kura za rais, kura za mbunge zinategemea ufanisi wa mgombea udiwani. Kwa hivyo mgombea udiwani akiwa anauzika, kwa hivyo akiwa hana kazi kubwa sana ya kujipambania yeye, atampambania mbunge, atampambania na rais. Mgombea udiwani akiwa ana jukumu la kujipambania mwenyewe zaidi, maana yake kutaathiri kampeni yake katika kumpambania mbunge na kumpambania rais. Kwa hivyo pia na hapa wanapaswa wapaangalie kwa kina.
Chama kinaweza kikawatendea haki wale wagombea ambao hawakujihusisha na vitendo vya rushwa, lakini kwa bahati mbaya walishindwa na wale waliohusika na vitendo vya rushwa kwenye kura za maoni. Kwa hiyo yawezekana vikao hivi vikawarejesha wale ambao ni wasafi, sio tu kwa chama lakini pia kwa wananchi.
Muhimu vile vile sheria, taratibu na kanuni za chama zikazingatiwa. Kwa kufanya hivyo, itaondoa manunguniko, itaondoa sintofahamu, itaondoa mivutano katika ngazi zote za uteuzi.
Hatma ya nani atakayekuwa mgombea wa udiwani itajulikana Jumatano, huku wale watakaogombea ubunge na uwakilishi kwenye majimbo utawekwa hadharani Agosti 22 baada ya kukamilika kwa vikao vya ngazi mbalimbali vilivyoanza leo. Sheila Mkumba, Azam News.